Gonya namba 1, namba 2 ni Nicholas Dada, 3 ni Bruce Kangwa, 4 ni Daniel Amo, 5 ni Lusajo Mwaikenda, 6 ni Sospeter Bajana, 8, 7 ni Ayub Lianga, 8 ni Salum Abubakar Showboy na 9 ni Idrisa Mbombo, 10 ni Mudathir Yahaya na 11 anamalizia Selemani Idi. Na wachezaji wa akiba yuko Wilbol, yuko Hamahama, yuko Manyama, yuko Katema, yuko Domayo, Tigere, Tipsie, yuko Ismail na anamalizia na Kola. Na hicho ndicho kikosi cha Azam FC ambapo leo watakabiliana na Horseed ya nchini Somalia. Kwa hiyo leo pia wataweza kumkosa mchezaji wao muhimu kabisa Prince Mpumelelo Dube ambaye amepata majeraha na kuweza kukaa nje kwa takriban wiki 6. Kwa hiyo tunamtakia apone ili aweze kujumuika na wenzake kuelekea kombe hili la shirikisho. Na pia leo hii mashabiki hawatoweza kuruhusiwa kutokana na janga hili la corona. Kwa hiyo mashabiki watakuwa naangalia katika vibanda ama katika luninga zao ambapo kama watakuwa nazo. Kwa hiyo sisi 2gendah TV tutakuletea mchezo huu live kabisa, ambapo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 ya mchezo huu wa kombe la shirikisho la Afrika kati ya Azam dhidi ya Horseed ya nchini Somalia. Na kushauri tu tufuatilie kuanzia mwanzo hadi mwisho wa mchezo huu. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2gendah TV kwa habari na matukio mbali mbali.
Tumepewa taarifa rasmi kwamba haturuhusiwi kuwa na mashabiki uwanjani. Kwa hiyo mchezo utachezwa bila mashabiki, na wale ambao wanapenda kufuatilia mpira, mashabiki wetu na mashabiki wa mpira kwa ujumla, watafuatilia kupitia Azam TV ambayo itakuwa live kutokea.